Habari za wakati huu, karibu katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukikuhusisha au tumekuwa tukihabarisha na kuburudisha na kukuelimisha kwa matukio mengi mazuri kabisa yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, zile issue ambazo zina make headline. Nataka kumuongelea leo star Wema Sepetu. Huyu ni nani? Ni mrembo mlimbwende kabisa ambaye alishika taji la Miss Tanzania mwaka 2006 kama sikosei. Wema Sepetu bana amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile jinsi alivyo, kutokana na vile ambavyo anazidi, yani vitu ambavyo anavifanya mara kwa mara amekuwa akizungumziwa, na hata kesi zinazomkabili amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa mara kwa mara. Anyway, sitaki kurudisha nyuma, kuna story ambayo ina trend sana ambayo imemake more headline sana kuhusiana na mwili wake kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii inafahamika kwamba Wema Sepetu bana, nakumbuka hata kipindi kile cha mwaka jana kwenye miezi ya mwishoni kama sio Disemba hizi 20 mwezi wa 12 tarehe 20 za 2020 tu hivi, ilikuwa inasemekana kwamba Wema Sepetu alienda huko nchini India kwa ajili ya matibabu. Watu wale alikuwa anaumwa nini, ila watu wakasema kwamba wao ameenda kukata utumbo. Sasa kuanzia pale ndo mwili wake au muonekano wake kwa ujumla ukaanza kubadilika. Ina maana alivyorudi kutizia akaonekana kupungua sana, yani ule mwili ambao watu walikuwa wanazungumza kipindi kile, huu jamani, Wema Sepetu mbona bonge tipwa tipwa, unazidi kuwa kunenepa na mambo mengine kama hayo, pungua bwana. Unajua ule mwili sasa ukawa haupo, unajua. Sasa baada ya kurudi huku watu wakawa wanasema tena, unajua wanadamu hawana jema, wakaanza kusema jamani Wema kitu gani hiki? Kodo mama kupungua hivyo, bora hata ungekuwa kule kule. Yani ile walikuwa wanasema bora upungue. Sasa hivi kapungua, arudi kapungua, wakaanza kusema kwamba oh bana, bora hata uwe vile bana, huu mwili haujakupendeza na mambo mengine kama hayo. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda bana, Wema Sepetu anazidi kunyumbulika. Yani unajua ule mnyumbuliko wa maneno kama ushasoma Kiswahili O level. Kwa anazidi kunyambulika nyambulika, anazidi kunyumbulika kwamba ule muonekano wake sasa unazidi kuwa hafifu. Japokuwa sawa tunaweza sema kwamba ni muonekano wake ambao ule ambao watu wengi sana walikuwa wanampenda kipindi kile alivyokuwa anagombea Miss Tanzania, alikuwa na umbo kama hili la sasa hivi alilokuwa nalo. Lakini huyu mwanadada asiyeshow vituko Wema Sepetu au Tanzania Sweetheart, baada ya kuamua kupungua umbo lake sasa na kuonekana na muonekano huo, sasa baadhi ya mashabiki zake wengine walimsifia kwa uamuzi aliochukua na wengine wakaendelea kumkejeli kwa kuwa yani ya kuwa yani nyumbu sasa amegeuka twiga. Yani mwanzoni alikuwa nyumbu, sasa hivi kama twiga. Bana, japokuwa ni mwili ambao ni mzuri, ni mwili ambao watu wengi sana walikuwa wanawishi awe nao. Sasa bana, huyu msanii wa filamu Bongo Movie Wema Sepetu asiyependa makuu, ni mdada ambaye hapendi makuu kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa kipindi hiki, kwa sababu tayari ameshapitia mambo mengi sana, tayari anajua mitandao, tayari ameshapitia figisu figisu na hata mahakamani alishaenda. Kwa hiyo yuko very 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 sensitive kwenye unapokuja kwenye habari za mitandao. Sasa hivi ana heshima kupindukia. Kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwakata wanaita nini, ni ngebe au kuwakata nini, yani kuwachamba baadhi ya mashabiki zake wanaomsema kuhusu mwili wake. Kupitia posti yake kwenye picha ambayo inaonekana star huyo wa filamu ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki zake kwenye sehemu ya comments. Wema amejitahidi kuwajibu, sawa. Kuna picha hapa ameiposti, hii watu wakaanza kusema oh, Wema sijui ni nani, ngoja nikusomee hizo nani zake, I mean hizo comments. Huyu hapa amejiita Juma Jux. So Jux ambaye unafahamu, hii ni kwamba ni kama nani yake tu, fan page yake, akaandika ukimwi bana. Wema Sepetu akamjibu kwa kumtagi akasema ewa, dawa zimekataa this time, kipindi kile zilinipenda nikanenepa. Yani kwa maana ya kwamba huyu kamwambia ukimwi bana, yani kwamba vile anavyopungua design kwamba kama Wema ana ukimwi. Wema akamjibu kwa kumwambia kwamba ewa, dawa zimekataa this time, kipindi kile zilinipenda ndo maana nikanenepa. Kuna mwingine huyu hapa akasema kwamba miguu imekomaa kinoma ise. Kuna mwingine akacomment akasema hivi bado unapungua au ni macho yangu, mbona unazidi kuwa bibi kizee jamani, unaogopesha, utasema unaumwa sijui ugonjwa gani, uwe umekonda tu miguu sasa chefu, we ni kabibi. Wema Sepetu akamjibu na kusema itakuwa naumwa ugonjwa mkubwa sana ule wa watu wazima eh. Then akaweka question mark design kama kamuuliza vitakuwa naumwa ugonjwa mkubwa sana ule wa watu wazima eh, even. Kwa hiyo Wema Sepetu kwa design fulani hivi muonekana kama kuwajibu wale watu ambao huwa wana Wanamfuatilia sana na shoboshobo sana kuhusiana na mwili zake, kutokana na mwili wake na mambo mwingine. Huyu hapa akasema this lady is suffering. Huyu akasema, mimi ni Wema Sepetu akasema, akajibu kwa kumwambia kwamba from tuberculosis, kwamba ule ugonjwa wa bana, sio ni kwa shakozi ni nini alivyomaanisha yeye. Kwa ni vitu ambavyo kidogo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vinavyomfanya, unajua bana, muda mwingine mtu haujisikii kuongea, haujisikii kupanika, haujisikii kufanya chochote, ila watu wanaku, yani ile kuku nani tu, yani kukuchokonoa chokonoa tu mpaka unajibu wakati ulikuwa hauna time nao. Kwa hiyo kutokana na hilo Wema kaamua kukaa kimya, sasa hivi kaamua kwamba kuwajibu wale watu ambao wanamchokonoa chokonoa. Huyo hapa anahisi wana UKIMWI. Kwa Wema akasema kwamba huenda sasa hivi haijanipenda, kipindi kile ndo lilinipenda ndio maana nikanenepa kama vile. Huyu mwingine akasema kwamba uje wewe utakuwa unaumwa, akasema yes of course I am sick tuberculosis. Kwa hiyo yani ndo hivyo na mambo yanavyoenda. Lakini Wema Sepetu mwenyewe juzi kati aliposti picha yake hiyo ambayo watu wengi wanainyambua na kusema what you see is what you get. I bet you all know what I mean. Unajua, so ndo hivyo. Na nyingine aliposti akasema kwamba afu eti mnaniambia nifanye nini nyie ninenepe, you guys aren't serious wallahi, yani hamko serious. Mnaniambia ninenepe tena. Alionyesha kashepu kake kwenye maeneo ya kiunoni na huku chini, akasema eti mnaniambia nifanye nini ninenepe, you guys you are not serious wallahi. Kwa ndo hivyo, Wema mwenyewe amesharidhika na mwili wake, lakini wale ambao wanazidi kumwambia mwambia kwamba oh, mwili huo si nini, at the same time mwanzoni wamejisahau kwamba ni wao wao ndo walikuwa wanamwambia kwamba Wema bana, huo mwili hapana, hatuutaki, hebu pungua bana. Sasa hivi kapungua, na ndo mwili ambao watu wengi sana walikuwa wanautamani kuona, kwa sababu mwili huu ndo walikuwa nao kipindi kile wakati anagombea Miss Tanzania, na ndio maana mpaka akapita kwa vigezo kama hivyo. Kwa watu wengi sana imekuwa design fulani hivi kama wanamdisi na mambo mengine kama hao ni tofauti kabisa. Na yani ingekuwa watu wengine wangekuwa wanaanza kumsifia kumwambia kwamba oh Wema this is good, unajua tofauti na pale mwanzo, lakini sasa hivi wanakuwa wanamdisi sana kumwambia kwamba umezidi kupungua, mpaka wengine wana guess kwamba huenda atakuwa anaumwa UKIMWI au na mambo kama hayo, lakini Wema kaamua kuwajibu kama inavyoonekana hapo. Je, wewe unahisi kwa nini Wema ameamua kupungua hivi? Japokuwa ni uamuzi mwenyewe wa mtu binafsi kwamba nataka nifanye diet ninenepe, nataka nifanye hivi nipungue, nataka nifanye hivi, yani even unaweza ukafanya diet ukapungua, unaweza ukataka kunenepa, unaweza hivyo, ni maamuzi ya mtu binafsi. Sasa Wema yeye ameamua kupungua na kurudi katika umbo lake, lakini watu oh, mara miguu kama nini, mwili kama bibi kizee hivyo yani. Je, wewe ni nini mtazamo wako na kipi cha kumshauri Wema Sepetu kutokana na muonekano wake wa sasa hivi? Ni nini mtazamo wako? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako, yani maoni yako, usisahau kuyatoa hapo, usisahau kulike, kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.